Sisi kama mashabiki kindakindaki ambayo tunaijua vizuri timu yetu, nilikuambia siku ile kwamba leo tunaondoka na goli mbili mbili bila uhakika, na kama unakumbuka nilikutajia wachezaji ambao watakuja kushinda, lakini ilikuwa sio penalty. Penalty ilikuja tu. Nilikwambia Pacome ataweka goli na Mzize ataweka goli, na kweli wale wale nilikuwa nimekutajia ndio wameweka magoli. Na timu tunayocheza nayo tunaijua sisi katika ushambuliaji mbele. Sisi ndugu yangu, hakuna beki ya kuweza kutuzuia Tanzania hii.
Eh bwana.
Yaani Tanzania hii hakuna beki ambayo inaweza sisi kutuzuia, kwa sababu pale mbele sisi tuna watu ambao wanatisha. Wakigusa mpira wakiweka pale, akigusa pale basi lazima nyavu itikisike. Kwa sisi
Wapinzani wenu pia, watani wenu pia hakuna wa kuwazuia.
Sasa huyu mtu mtani ndo hana kitu kabisa, sababu mtani imemfanya nje ndani.
Eh?
Mtani imemgeuza nje ndani. Kwa hiyo mimi kwangu mimi mtani kipindi hiki mtani hata nikikutana naye hivi achezea sharubu ile.
Kwa hiyo hakuacha, tuseme kama hakuacha mtani.
Niache kabisa. Tena sasa hivi ndio anazidi kuvuruga mtani. Bora hapa nikumbushe swala la mtani. Mtani anavuruga, kuna jambo mtani amelifanya mimi sijalielewa.
Jambo gani tena?
Unamfahamu Aishi Manula?
Eh bwana, Tanzania One ambaye sasa hivi ni mchezaji wa Azam FC.
I say huyu goalkeeper kiukweli ni goalkeeper ambaye Tanzania sisi kwa lazima tumpe maua yake. Ni goalkeeper ambaye alikuwa anajitolea, goalkeeper ambaye alikuwa na nguvu, goalkeeper ambaye alikuwa anajituma, goalkeeper pia alikuwa pia ni mwalimu wa magolikipa wenzake. Lakini huyu pia hawa wa Simba walienda kumpigia magoti na kumchukua pale Azam FC. Alisababisha kuitoa Simba ile mara nne waliochukua ile.
Ndio ndio.
Ile misimu minne waliochukua walikuwa na Aishi Manula.
Ndio ndio.
Sasa kuchamba kwingi mito yake ndio hivi. Kilichowatokea sasa hivi wamemweka golikipa pembeni, wamechukua golikipa mwingine, amekuja pale basi amekuwa na thamani. Kwa hiyo yule ndugu yetu amekuwa ameishi katika mazingira magumu. Na mimi nakumbuka pia chanzo cha kufanya mambo kama haya ilikuwa pia mechi ya hawa jamaa wanaitwa nani, Waarabu wale walikuwa Al Masry, ndio.
Almasi.
Al Masry Aishi Manula alikuwa amekaa juu. Hakupangwa kwenye kikosi, alikaa juu. Kama ulisikia Simba alikuwa wamepigwa na mashabiki wa Al Masry.
Ndio ndio.
Alikuwa amekaa juu akiwa amevaa jezi yake. Sasa mashabiki unajua kuona ile rangi nini wa kule wakaanza kuwafanyia fujo. Ndio chanzo cha kumfanyia fujo na kuumia ule mkono pia kule kule. Kwa alivyokuja hapa tangu siku hiyo yuko benchi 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 benchi. Simba wanaua vipaji.
Eh bwana.
Inakupa kodi hiyo. Simba wanaua vipaji vya wachezaji.
Kwa hiyo unataka kuungana na mchezaji Israel Mwenda kwamba angeendelea kubaki Simba huenda kipaji chake kingekuwa.
Alikuwa na shughuli, sio Israel Mwenda tu. Wewe hebu angalia kuna mtu kama Mudathiri katikati pale.
Ndio.
Mudathiri wale Azam, Azam walimuacha kama unakumbuka vizuri.
Ndio ndio.
Walivyokuwa wamemwacha wana Yanga wakati kufika Zanzibar kumchungulia sema hiki mbona hii mashine? Wakaenda wakamchukua Mudathiri. Umeona mpira anaopiga? Anapiga mpira kweli kweli. Na hapo katikati sidhani kama kuna nani anaweza kumfikia.
Bwana Choba, twende kwanza kwenye suala la Aishi Manula kubwagwa baada ya kusaini mkataba mpya na klabu yake ya zamani. Wao Azam wanasema welcome, welcome home. Manake amerudi tena wapi? Bye.
Wanasema mcheza kwao utunzwa.
Bwana.
Sasa hii nayokupa kodi sasa nakwambia ukweli sasa hivi.
Ndio.
Aishi Manula bonge la kipa. Na pale Azam sasa hivi pale tujipange sisi. Sisi da Young Africa. Umeelewa?
Ndio.
Na hawa Simba ambao wamemwacha huko. Hakutakuwa kuna magoli ya mchezo mchezo.
Simba wanasema lile galasa, yani baada ya kuchomesha michezo mitatu, miwili mitatu huko nyuma, wakaona kwamba huyu Aishi huenda akawa ameshachuja tayari. Kwa hiyo ndio maana wakamtafuta Musa Pimpin Kamara kwa ajili ya kusolve lile swala la golikipa. Na kipindi kile kama unavyokumbuka kwamba Ayub Lakred alikuwa amenenepa sana. Kwa hiyo akawa kama amewekwa pembeni hivi. Sasa wewe leo hii unataka kutuambia kwamba Aishi Manula ni bonge la golikipa na timu hizi mbili zijipange?
Wewe unamuona Kamara golikipa mzuri kuliko Aishi Manula?
Ndio.
Mimi upe wangu nakataa. Mimi upe wangu, umeelewa? Mimi japo nipo hapo Jangwani hapo. Kindaki ndaki. Lakini Kamara sio mzuri kuliko Aishi Manula. Angalia magoli aliyofungwa Kamara, afu angalia magoli aliyofungwa Aishi Manula. Magoli aliyofungwa Kamara, magoli mengine mpira unatoka, she wangu, kama umefuatilia mechi kadhaa.
Ndio.
Anautoa nje anarudisha ndani, wanaume wanaweka. Sio, umeelewa? Lakini magoli aliyofungwa Aishi Manula ni magoli kabisa, unajua kabisa hii technique goal. Ngoma imepigwa juu, imepigwa hapa, pa kichwa, ile huwezi kudaka hapa na hapa, twende.
Unajua eh? Na zile kona za pembeni zile, yale magoli ya kule, zile goli za pembeni zile. Watu wanapiga pasi ya kuzunguka hivi. Zile hakuna ndugu yangu goalkeeper anaweza kufikia mle.
Eh bwana.
Na ndio maana Aishi Manula kafungwa kama zile mbili. Umeelewa?
Kwa hiyo tukikuwekea Musa Pimpin Kamara na Aishi Manula wanatokana nini?
Kula yangu mimi naenda kwa Aishi Manula.
Au kwa sababu mzawa?
Sio mzawa. Angalia Aishi Manula ametoka wapi? Umeelewa? Angalia Aishi Manula ametoka wapi? Aishi Manula tangu yuko pale Azam, kulikuwa hakuna kona kona wala hakuna kuwafunga kijingajinga wale Azam. Wao wenyewe wakaenda kupiga magoti wakaomba, wakaenda katia mzigo. Wakapewa huyu. Nendeni atakawasaidie. Kawasaidia miaka zaidi ya mitano, na sio kuwasaidia Simba, kalisaidia taifa. Wewe unafika kaa golini pale miaka mingapi katika timu ya taifa? Miaka yote hii, na mpaka kesho ya kitu anakaa pale bila shida. Kwa sababu ni goalkeeper ambaye mimi sasa hivi nasema Tanzania 1. Sasa wewe goalkeeper ambaye amekutoa mbali, afu leo kesho wetu unasema huyu mimi sina habari naye. Umemuua wewe. Yaani umemuua kwa sababu ulikuwa unamweka kwenye benchi. Umemweka kwenye benchi muda mrefu sana. Nini atafanya sasa? Naye hana maamuzi ya kusema bwana kama mnaniweka mimi kwenye benchi mimi naondoka. Maana yake anaonekana amevunja mkataba, tunaonekana mtovu wa nidhamu, ni goalkeeper bora, goalkeeper ambaye anajitambua, kama nilivyokuambia awali, goalkeeper mwalimu, anapokea magolikipa wenzake, hana roho ya hivi. Lakini mtoto Kamara huyu.
Eh bwana.
Upande wa pili mimi nahisi kama naye amefanya.
Eh bwana. Kwa hiyo naye amepuliza kidogo.
Wewe kukaa pale sio mchezo pale ndugu yangu. Kukaa pale? Pale sio mchezo. Kukaa pale ndugu yangu lazima kidogo uzunguke.